Asante Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa upendo wako, pia kwa ukarimu wako. Sijui hata niseme nini e Bwana, kwa maana wewe unafanya yote na unayafanya vizuri kiasi cha kutushangaza. Baba, asante kwa zawadi ya mwanao Yesu Kristo. Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Asante kwa zawadi ya waamini na kushukuru kwa zawadi ya watu wako walioko hapa ambao wewe mwenyewe umewaumba kwa sura na mfano wako, na zaidi sio kuwaumba tu, umewaalika kuwa Wakristo. Kristo mwingine, Kristo tumaini letu.
Kristo.
Mbona mmechoka jamani? Unajua, nilikuwa niseme mambo fulani fulani lazima niyachague. Nikakumbuka ndugu yetu aliyehubiri sasa akanipeleka nilipokuwa pale Kibosho seminari. Tulikuwa darasani tunasoma filosofia na Padre Pius, mnamfahamu. Sasa ikafikia mahali ambapo hamu ya neno la Mungu ilituingia, tukasema tuende mtoni tukahubiri. Yeye ahubiri, mimi nitoe maelezo kwamba umefanya vizuri au hapana. Halafu na mimi nihubiri na yeye anipe comment zake kwamba mambo sawa au vipi. Sasa ninakumbuka utamu wa neno la Mungu toka wakati ule, na kiasi tulivyoendelea, jinsi hata wengine wamenitania kwamba hivi wewe huachi Biblia yako hata mahali popote unapoenda, kwani unaitumia kila mahali? Siwezi, nimewaambia. Siongei juu yangu, naongea juu yetu sisi na kile ambacho Yesu ametukumbusha, neno la Mungu na umuhimu wake ulivyo kwetu sisi. Niseme asante kwa neno tulilolisikia, lakini niwaombe kwamba kile tulichopokea leo kisiishie hapo, bali kipate nafasi ya kuweza kuendelea katika maisha yetu. Ndugu zangu, kwangu mimi sasa niwaambieni, kuna nguvu ya neno na neno lina nguvu. Na waandishi wetu, hata Shaaban Robert, mnakumbuka aliandika kwamba mara nyingine unaweza ukasema neno baadaye likakushinda nguvu wewe mwenyewe uliyelinena. Mtoto anakasirika. Hakuna kukasirika. Mwenye mtoto angalia asijigonge. Nilikuwa nataka kuambieni hivi, wengi wetu kati ya Wakristo wa Katoliki tunajiuliza karama ni nini na mapaji ni kitu gani? Yaani tunaanza kusema kwamba karama na mapaji tofauti iko wapi? Mchukue tu. Mchukue pole pole. Karama na mapaji. Wengi wanatuuliza karama ni kitu gani na mapaji ni kitu gani? Sasa mnakumbuka jinsi tulivyoanza kuongea mwanzo wa wiki hii ya neema. Nimeongea juu ya uwezesho wake Roho Mtakatifu. Msiwe na wasiwasi, mpelekeni tu mahali anapopaswa kwenda. Hebu mengine tuendelee, tumwombee. Baba Mungu, mguse mtoto huyo, mpatie nafuu kwa kile ambacho unaona kinafaa. Ndivyo ulivyomleta hapa kwa sababu yako wewe mwenyewe, na hata uponyaji wenyewe unaweka mbele yake. Unatutaka sisi tuwe tunajali afya zetu na afya za watoto wetu. Asante Baba kwa wema wako. Asante pia kwa ukarimu wako. Asante, asante. Asante kwa kuweka hali njema hapa. Naondoa na nakufukuza roho yoyote ya uchafuzi, ya confusion, kwa jina la Yesu. Tena takatifu, ondoka mahali hapa. Neno lake Mungu litatangazwa na litawafikia watu wako kama ilivyopangwa. Na kwa namna yoyote ile na kuamuru kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, toka mahali hapa, usiwasumbue watu wako wanaolisikia neno lako. Jina lako libarikiwe na neno lako likazae matunda yanayotupatia amani ya kufanya kile ambacho wewe unataka tukifanye sasa hivi. Amen. Basi nilikuwa naongelea hili. Kuna tofauti kati ya uwezesho wake Roho Mtakatifu kimapaji, kwa njia ya mapaji yake. Jamani, naomba msihangaike mno, wala usiandike kwanza. Unaona, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 11 aya ya kwanza tu mpaka aya ya 3 utasikia. Labda kama msomaji atapasoma hapo tusikie kidogo. Mapaji yale yanayokuja yanakuja kwa nguvu, na Nabii Isaya anayatangaza, ambayo ndiyo mapaji msingi. Hebu soma Isaya 11 aya ya kwanza mpaka ya 3.
Nasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Sikiliza, likatoka chipukizi katika shina la Yese. Sijaendelea. Yaani likatoka chipukizi, ndio parokia ya Mtakatifu Bonaventura hapa katika chipukizi. Chipukizi hilo limetoka kwenye shina la kanisa ambalo msingi wake ni Kanisa Takatifu Katoliki katika ngazi ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sema chipukizi hilo,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda,
Na hilo tawi ndiyo nyinyi, likazaa matunda.
na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
Hebu sikia, Roho wa Bwana akakaa juu yake. Hebu sema, Roho wa Bwana akakaa juu yake. Endelea.
roho ya hekima na ufahamu,
Hebu sema, roho ya hekima na ufahamu. Haya.
roho ya shauri na uweza,
Hebu sema, roho ya shauri na uweza,
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
Furaha yake ikawa katika kumcha Bwana.
wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake,
Hata hukumu kwa kufuata ayaonayo kwa macho yake.
wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake,
Hata fuata yale anayoyasikia kwa masikio yake, bali
bali kwa haki atawahukumu maskini,
kwa haki atawahukumu maskini,
naye atawaonya wanyenyekevu kwa dunia, wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
kwa adili, maisha ya adili atawaonya wanyenyekevu wa moyo. Basi tuliachie hapo.
Amen.
Sasa tumefundishwa, ndugu zangu wapendwa, tumefundishwa sana juu ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Sasa si mnaona yanatoka wapi? Hata ukiulizwa hivi neno ambalo linatuambia habari ya mapaji ya Roho Mtakatifu hamjalipata bado? Mmesikia hekima, mmesikia akili, mmesikia shauri, elimu na mapaji yote, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu. Sasa mapaji ya Roho Mtakatifu Ambacho nilitaka kuambia leo ni kwamba kazi yake, kazi ya mapaji ya Roho Mtakatifu tunapopokea ubatizo na sakramenti ya kipaimara. Hawakunisikiliza Mungu wangu. Mmoja ameenda mbali na mwingine mbali. Mwingine alikuwa sijui kwenye chungu cha aina gani. Rudi mama. Sasa sikiliza. Kazi ya Roho Mtakatifu, mapaji yake ni kututayarisha sisi binafsi. Ni kama mtu anachukua panga, analinoa, analinoa, analinoa liwe tayari, msikilize, kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo tofauti kati ya karama na mapaji ni hii. Mapaji yanamwandaa mtu kuwa ngangari, kuwa sharp, kuwa chombo kilicho safi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo kwa mapaji hayo yote, hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu, Roho Mtakatifu anatutayarisha sisi kuwa safi. Ni kama tunaingia shule, tunasoma, kuna kazi ambayo anataka tuifanye. Mmenielewa? Ndio. Kama hujaelewa uelewe. Huwezi kuchukua panga umelinoa na umepata cheti, unasema nimepata cheti, alafu unalitundika ukutani, limenolewa sawa sawa, panga super, tena unalipaka na rangi, unalitundika, unaliwekea maua. Kila mtu anayekuja unamwambia hehe, angalia nilivyo sharp, angalia nilivyo tayari kwa kazi. Alafu unazunguka tu hehe, unazunguka hapo nje. Nilifanya kazi niliponoa hili panga, nilienda pale nikaangalia, hehe, angalia, unaangalia tu picha. Umetayarishwa kuwa chombo bora kwa ajili ya kazi fulani. Ile kazi fulani ambayo Roho Mtakatifu anataka uifanye, akisha kuandaa hivi, ni ule sasa tunaita nguvu alivyokutayarisha ukafanye kazi kwa ajili yake. Mapaji yanatutayarisha sisi binafsi, yanatupa nguvu ya kutambua mambo mengi, yanatusaidia kujenga familia zetu, yanatujalia kujenga kanisa, jumuiya, hekima, akili, nini, shauri, yote ni kujiandaa. Lakini karama zinakuja za Roho Mtakatifu ni ule uwezesho wa kutenda sasa kazi. Hapo ndio tofauti. Karama zake Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, yani kujenga kanisa. Lakini mapaji yanatutayarisha vizuri sana kwa ajili ya kufanya kuwa chombo kilicho bora mikononi mwake Kristo kwa ajili ya kazi zake. Nimeona hilo kwa sababu mafundisho yote yaliyotolewa na kuhusu neno, kuhusu sala, kuhusu nini, ni kwa ajili ya kutuandaa. Lakini hatutakuwa tumefanya chochote isipokuwa tutumie ule ujuzi tuliopewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujenga kanisa, yani jumuiya yake Kristo, kujenga mwili wa Kristo. Ningependa kusema hilo kwa mfano. Unajua tunasoma darasani, halafu kuna mfano uliotolewa. Watu wanaposoma darasani wanangojea cheti, wanangojea diploma, wanangojea degree.
Ikatokea siku moja, mmenisikiliza jamani? Ikatokea siku moja, mnafahamu Manyigu na mnafahamu nyuki. Hawa wawili walienda shule, wakasoma, mwalimu akafundisha, wakafanya mtihani, wakapata cheti, wako tayari kabisa. Manyigu jioni anamwambia nyuki, mimi naenda zangu nyumbani, tumemaliza. Lakini mwalimu alisema subirini mpaka kesho, nitakapokuja kesho nitawaambia kilichobaki. Manyigu akamwambia nyuki, bwana, shule tumesota hapa, tumemaliza na cheti changu hiki, tazama mimi naenda zangu, kama wewe unabaki shauri yako. Manyigu huyo akaenda zake. Kesho yake mwalimu anakuja anamuuliza nyuki, hivi mwenzako yuko wapi? Asema yeye amesema amefaulu, kwa hivyo ameenda zake na cheti chake anacho, anangoja nini? Lo, mwalimu akasema jamani, basi bahati mbaya kwa Manyigu, nilichowafundisha ilikuwa ni kutengeneza masega haya. Si mnajua masega? Niyo nimewafundisha wote, lakini cha kuweka huko ndicho bado sikuwa nimewafundisha. Sasa wewe nyuki, pokea asali hiyo. Mpaka leo nyuki anauma, lakini asali je, tunamfuata. Na Manyigu kazi ni kulina kupiga tu linakuuma, hamna chochote. Asije kuwa Mkristo hapa anatoka akawa Manyigu kwenda kuuma watu. Na kinachotakiwa ni hiyo siri, ni hiyo asali ambazo ni karama zake Roho Mtakatifu, bila kusahau mapaji yake yaliyokufundisha ukajua kutengeneza masega. Lakini cha kuweka ndani ile asali ndicho anachokufundisha hapo. Sasa ningelimuomba anayesoma atusomee, kwa sababu nikianza kuongea hapa inawezekana tukachelewa na muda nisingependa leo upite na sisi tukose nafasi ya kulisikia neno hili. Kwa kweli tofauti kati ya karama na mapaji yake Roho Mtakatifu ni hii. Mapaji yanamtayarisha mtu binafsi, yanamtakatifuza, yanamwosha, yanamtengeneza kuwa chombo kilicho safi sana mikononi mwake Kristo kwa kazi yake ya ukombozi na kazi ya uumbaji. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 12. Wakorinto wa kwanza 12, ndio naomba. Wakorinto wa kwanza 12 aya ya 4 mpaka ya 11. Hebu tuanze. Naomba kila mmoja asikie. Wakorinto 12 aya hiyo ya ngapi?
Ndio ya 4.
Hebu tusome ili tuweze kuanza kidogo kuelewana juu ya karama za Roho Mtakatifu.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 11 inasema, basi pana tofauti za karama,
Unasikia pana tofauti za karama, yani uwezesho wake Roho Mtakatifu.
bali Roho ni yeye yule.
Roho huyo huyo.
Tena pana tofauti za huduma,
Kuna tofauti za huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Wengine wanaimba, wengine wanacheza, wengine wanafundisha, wengine wana kazi ya kuwalea watoto, wengine wanatibu, wengine karama mbalimbali. Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kazi tofauti,
Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Mungu peke yake anatenda kazi zote ndani yake. Endelea.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Na tunapata sasa ufunuo. Kama umepata karama za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wengine, kusaidiana, sio kwa ajili yako. Wewe unapata hiyo karama. Jamani, naomba hapa kabla hajaendelea niwaambie, kuna watu wengine anajua akinyosha mkono wake juu ya mtu anapona hapo hapo. Mwingine anaanguka, sijui anaanguka nini. Mwingine akikwambia mwanangu, lo, utashinda tu mtihani, unashinda. Lakini sio ishara kwamba wewe uliye na kipaji hicho, karama hiyo, umtakatifu. Mmenielewa? Sio kwamba wewe ni mtakatifu, sio wewe, ni Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yake. Anachagua chombo chake anavyotaka. Ni wajibu wa huyu anayehudumu naye kujitahidi kujinoa na kupokea mapaji ya Roho Mtakatifu ili karama ya Mungu aliyoiweka ndani yake iweze kuchapa kazi yake vizuri. Hebu endelea.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Kuna mmoja anapata neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa,
mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye yule.
Roho anavyopenda mwenyewe karama hizo.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine imani, akiwasema huu mti toka, unatoka.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Mmoja ana karama ya uponyaji.
na mwingine matendo ya miujiza,
Miujiza.
na mwingine unabii,
Mwingine unabii,
na mwingine kupambanua roho,
kupambanua roho.
mwingine aina za lugha,
Mwingine aina za lugha,
na mwingine tafsiri za lugha.
mwingine tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja.
Kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja. Sasa ndugu zangu, mimi nimepanga kidogo tuelezane hizi karama ambazo Mtakatifu Paulo anatueleza hapa kwa jinsi zilivyo, nikiziweka katika mafungu matatu. Fungu la kwanza kwa kweli ni Roho Mtakatifu anatuwezesha. Tunasema kwa uwezesho wa kimafunuo. Hebu sema ufunuo. Karama za Roho Mtakatifu za ufunuo, uwezesho wa kimafunuo. Kiingereza wanaita informational, yaani unakaa unahudumia na umetoka hapa unatembea, unasikia kitu kinakugusa kwenye ile shida. Kuna shida kubwa sana huwezi kutambua, unasikia kaneno kadogo kanasemwa kwako. Tunaita hii ni kwanza neno la hekima. Niwaambieni mfano, mtu mmoja alikuwa amepata tatizo la kujikuna mwili mzima kwa shida. Sasa alipokuwa anasali anaomba, jamani, ni kitu gani hiki? Ni shida. Akasikia sauti rohoni inaongea tu upupu. Unajua upupu? Akasikia tu upupu, upupu. Sasa hana habari wala hajui upupu ni nini. Mwishoni nimeongea naye mimi mwenyewe, akaniambia hii tabu na ziko upupu, upupu nini? Nikamwambia kwani hujui upupu? Akasema sina habari. Nikamwambia sasa upupu uko watu, upupu ambao ni kama mauaua hivi, lakini ikitoka hivi mtu anajikuna mwili mzima. Nikamwambia omba zaidi. Alipoomba akaomba akaomba, na yeye tukaomba, akakuta Sio ndoto, katika mawazo msichana anayehudumu. Akasema lakini kuna msichana mhudumu. Hiyo ilikuwa sasa ni uwezesho au karama ya maarifa. Inamwambia upupu, sasa nakuambia ni kitu gani kinachokufanya ujikune. Yule mhudumu baadaye alipokumbuka akaona mfuko wangu wa kawaida. Nyie wa mama mnabeba mifuko, sivyo? Hamjui mifuko yenu mnabeba vitu gani huko. Basi kuna msichana wake wa kazi, yeye akiongozwa na mama yake ambaye ni mchawi, aliweka upupu kwenye ule mfuko, na mama alipovaa vile vifaa ndio upupu ukamwingia mwili mzima. Mwishoni ikajulikana. Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu ambaye anahudumu sana na alikuwa anastadi, yule alitaka kumtendea hivi ili nini? Ili ashindwe kazi yake. Samahani, naongea juu ya uwezesho wa kimafunuo. Kwa hivyo neno la hekima na neno la maarifa. Alafu katika karama za ufunuo kuna kuja hiyo ambayo Petro anasema kwenye hiyo sehemu ya kwanza, karama za uvuvio. Kuna hiyo ya kupambanua roho. Yaani unaambiwa kitu hiki na jinsi Mungu alivyokuandaa kwa mapaji yake, anakuwezesha uweze kujua kwamba hili hapana. Mimi mtu akiniambia kitu na akasisitiza, namwangalia tu, halafu naona ni uongo, ni uongo. Ni kupambanua roho. Unajua hili ni kweli ninaloambiwa linatoka kwa Mungu au linatoka kwa Ibilisi au ni hisia za huyu mtu peke yake. Kwa hivi Roho Mtakatifu anatusaidia katika karama hizo za neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Ukienda nyumbani, hata mtu akiwa amekutegea utajua, hata kama kuna nini, kabla hujaingia kwenye nyumba, kwa sababu wewe ni chombo kilichoandaliwa vizuri kwa kazi yake Kristo. Roho Mtakatifu ameshatangulia mbele yako, anakuonesha na anakupisha na hatari zote na kila kitu ambacho hakiendi. Mhudumu wetu aliongea sasa, aliongea juu ya uvuvio. Ndiyo hiyo tunaita karama za uvuvio. Sasa hata kabla sijasema hiyo ya pili, nimemalizia hili fungu la kwanza. Ningependa niingie katika fungu la pili. Unajua, tukiangalia kitabu au barua ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Naomba waraka wa Mtakatifu Yohane wa kwanza sura ya 4 aya ya 3. Hebu niangalie hapo kidogo, niwaambie hili. Unajua sisi jinsi tulivyo hapa, na hicho ndicho nilitaka kila mmoja ajue. Tusianze kufikiri eti hasina karama, kwa sababu karama kila mmoja wetu amepewa baada ya kubatizwa. Unayo karama yako kadiri Roho Mtakatifu.
Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama,
Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama,
itumieni kwa kuhudumiana.
itumieni karama hiyo
Kwa kuhudumiana.
kwa kuhudumiana. Basi nilitaka hiyo tu. Katika Biblia ya Yerusalemu anaandika kila mmoja amepata karama ya pekee yake Amepewa na Roho Mtakatifu baada ya ubatizo tu, na karama hiyo aende nayo katika maisha yake yote aweze kuwahudumia watu. Kwa hivyo kuna karama za uvuvio, ndilo fungu la kwanza. Fungu la pili, kuna karama za, mimi naziita sio ufunuo, za ufunuo. Hiyo ya kwanza ni ya ufunuo, kujua kwa neno la Mungu, alafu kwa taarifa, lina taarifa, alafu kupambanua roho. Sasa katika uvuvio, kuvuviwa, aliwavuvia Yesu Kristo alipofufuka akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Na pale pale tumepata kwenye ubatizo. Na karama hizi za uvuvio, anavyosema huyu Mtakatifu Paulo tuliyosoma sasa, ni karama za kunena kwa lugha au kusali kwa ndimi. Mmesikia wengine wanasali kwa ndimi, ni uvuvio. Roho wa Mungu anasali ndani yako, huo ni uvuvio, inspirational. Wengine wanasema ni upuzi na upumbavu. Rafiki yangu alisikia wakisali kwa ndimi, akasema wa hivi ni mimi mwenye kichaa au ni wao? Ni kitu gani hiki? Ni nini? Hakuelewa. Sasa sisi tusichukue kana kwamba sio kitu Roho Mtakatifu anavyoweza, na si lazima upate wewe. Na kama huna hiyo usianze kusema mimi sina karama ya Roho Mtakatifu. Wengi wetu wamedanganywa na hawa wenzetu ambao wanafilisika mara nyingi kiroho kwa kutosoma neno la Mungu, hivi kwamba kama sineni kwa ndimi wala sisali kwa ndimi, sio ishara kwamba mimi sina Roho Mtakatifu. Anaweza akatoa kadiri apendavyo. Jamani, si mmesikia anavyopenda huyu hiki na huyu hiki. Kwanza, anayepata karama ya ndimi ni yule ambaye Mungu anamgusa katika nafsi yake kiasi kwamba midomo yake inavyosema na kusali hailingani na Roho Mtakatifu anavyosali ndani mwake. Anaenda spidi na wala hajui kwa lugha yoyote wala ni nini, lakini ameunganika na Baba. Nikwambie mfano, nimeona katoto kakinyonya, angalieni nyinyi wenyewe wamama mnajua zaidi. Kanashika shingo hapa ya mama, kanaishika hivi, kanacheza cheza, alafu angalie na miguu, kanapiga piga miguu inaelekea juu ama, alafu kana kuangalia mama, kakifikia mahali kanaona huangalii, kana kung'ata, alafu kakisha kanaelewa, hakajui, kanafurahia mama yake na mzazi wake, alafu nasikia kanasema kanaongea hiyo lugha, ni lugha ya mtoto na mama, kakiwa kanafurahia, naye Mungu, Roho wa Mungu anafurahia kusali ndani yetu mbele ya Baba kama haka katoto kanavyosali. Nikamkumbuka mama yangu, nikacheka mwenyewe moyoni. Mama kabla kwa sala alivyofundisha, hata katoto kadogo kakinyonya, hata vitoto vya ndugu zangu kakianza kunyonya, hakuna kusali, anakwambia wewe unakula bila kusali. Kana kashika mkono hivi, haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nyonya, kanaendelea kunyonya. Sasa unaona ile kusema kwa ndimi, ile ni lugha ya Roho wa Mungu ndani ya mtu na maungano yake na Mwenyezi Mungu ambayo hatuwezi kuyaeleza. Niwaombe tu uvuvuo. Hiyo ni kwanza, kusali kwa ndimi. Alafu ya pili, kuna kutafsiri. Wengine wanasali kwa ndimi, Wengine walikuwa Marekani, mmoja akasali Kiswahili na Mwingereza hapo hajui Kiswahili wala hajafika Tanzania, akaitafsiri alichosali na ni kile kile. Kama Roho wa Mungu anapenda kuwapitishia watu maajabu yake ya namna hii, mimi ni nani nianze kupambana hapa? Anatoa roho yake kwa watu wake, karama zake kadiri anavyopenda na kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Karama hizi za kivuvio, uvuvio, kuna ile karama ya unabii. Jamani, sina muda na sitasema mengi. Hii ni karama ya uvuvio. Mtu amekaa hapa, ninasema baba paroko, huyu mtu aliyekuwa na wazo kwamba niweke kikanisa cha kuabudu kwanza, tayari huo ni unabii uliozikwa ndani ya huyo aliyefikiria hilo, kwa sababu Mungu alijua kwamba kwa parokia zangu bila maabudio ya Ekaristi takatifu watashindwa. Sasa alipokuvuvia au alipomvuvia huyo aliyeweka kikanisa, ndiyo leo Kinyerezi mnakaa kama mlivyo. Vinginevyo, nimeangalia ile kanisa la kwanza pale na spidi ambayo mlienda, nikashangaa. Kuna mahali pengine wamisionari walienda hapo mwaka wa 1957 na mpaka leo hii inaitwa parokia, haina kikanisa kama kile chenu cha mwanzo pale, na wala padri hakai. Akiingia siku mbili amekwenda, akiingia mwingine anakwenda. Roho Mtakatifu atamvuvia mtu, na nyinyi kama mnavyojua, amwambie ni kitu gani kiko pale, atakwenda na atakiondoa, na nyinyi hamtajua, na labda hata yeye hatajua, lakini Roho Mtakatifu amemvuvia. Tunaita unabii. Anainua yaliyoanguka, alafu anajenga yasiyokuwa. Mimi niseme ndugu zangu, ukisoma katika Waefeso, natafuta habari ya Waefeso sura ya 4 aya ya 30. Hebu nakuomba unitayarishie hapo Waefeso sura ya 4 aya ya 30. Alafu unitayarishie Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 19. Mimi ninapenda ndugu zangu, tunapoongea juu ya karama tusiende kichwa kichwa kuanza kupinga tu kazi yake Mungu. Tujue kabisa Mungu yupo kati yetu, anafanya kazi yake usiku na mchana. Kwa hivi karama hizo za uvuvio, kusali kwa ndimi, kunena kwa ndimi, kutafsiri ndimi na unabii ni fungu la pili. Hebu tusome Waefeso sura ya 4 aya ya 30.
Nitasoma. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Jamani, neno ni hilo tu, kuhuzunisha. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Hebu malizia
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
hiyo jamani. Mtu anakaa na bishana, anasema maupuzi yenu hayo, takataka zenu hizo. Afadhali kupiga goti kumwomba Roho wa Mungu akufunulie. Endelea Wathesalonike 5:19.
Inasema msimzimishe Roho,
Msimzimishe, msimpinge Roho Mtakatifu. Asante. Hebu sema hapo, kwa sababu ina
msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Ndiyo.
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Ndiyo.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama.
Asante sana. Mimi nimeongea hiyo sehemu karama za uvuvio. Ya kwanza ilikuwa karama za ufunuo, ziko nyingi mno. Paulo, kundi la kwanza karama za uvuvio nimewaambia na nikataja alizozitaja. Ya pili ni ya kwanza ni ufunuo, ya pili ni uvuvio, ya tatu na ya mwisho, huyu Roho wa Mungu kwa kweli anatuwezesha kwa nguvu, kwa karama zake za kimungu, uwezesho wa mamlaka. Na hapa ametutajia hizi karama ya imani. Unaweza kuweka karama ya imani, imani kubwa ambayo inatusaidia. Tukiwa na imani tunaomba, imani kwa Ekaristi Takatifu, imani kwa uwepo wake Mungu na uwezo wake. Na hata neno la Mungu tunasema Mungu akishasema neno, akisha ahidi, anatekeleza. Je, tunayo imani hiyo? Ndivyo tunavyosema Mungu ni mwaminifu, alichosema amesema. Halafu ya pili kwenye karama hizo za nguvu ni uponyaji. Karama za uponyaji Roho anaziweka ndani yetu, na watu wengi wanazo karama hizo, na wengine wanaanza kujivunia, zinawapa chanza, nafasi ya kuanguka. Ndio wanajianzia makanisa kwa ajili ya kuponya tu, kuponya tu, kwa sababu watu ni wagonjwa. Alafu kuna wengine wanaunganisha hizo na mambo ya kienyeji, kwenda kukanyaga mafuta, wakijiita manabii. Nabii wa wapi? Nabii anaitwa na Mungu. Leo nasimama hapa najipanga kwamba mimi ni nabii. Nani alisema? Wakristo wote ni manabii wake Yesu Kristo, na si mmoja kutoka kujitangaza yeye eti ni nabii. Nabii ambaye anasimama kwetu na kutushirikisha unabii wake ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye amefanya nini? Ameinua yaliyoanguka, ameponya yaliyogonjeka, tunavyosema kwa Kiswahili cha Kenya. Halafu ameponya madhambi yetu, na zaidi pia anazuia maovu yasitubane kwenye maisha yetu. Kwa hivyo uponyaji. Na ya tatu ni miujiza. Hayo ni makubwa. Kuna wengine wanatenda miujiza tena mingi tu, na wengi wanafanya. Kuna mmoja aliungua, mtoto ameungua, basi sijui kama alijua kwamba hana karama hiyo. Aliungua kwenye moto, akamkamata tu mtoto akamshika, akamwambia basi, kwa jina la Yesu imepita, kwisha. Hata maumivu na kidonda kimepona. Mungu anafanya anavyotaka na anatupa karama zake sisi wa Kristo. Nilichotaka kukamilisha nacho kwa siku ya leo ili tuingie katika maombi yetu ni hiki, kwamba inawezekana mtu akafikiri kwamba eti kwa sababu mimi nina karama, na inawezekana mtu ana karama, mimi sijui, na tunazo, lakini akaanza kujivunia, ni yangu karama yangu mimi hapa. Alafu anasimama hapo, watu wanapokuja kwa huduma, zile nyekundu zinakaa upande huu wa mfuko, zile nyeusi zinakaa upande huu wa mfuko. Alafu kama ana haya yanayopiga kelele, anaambia tupa hapo chini. Haya, anaimba yes, hasemi Yesu, anasema yes, yes, yes. Hakuna Yesu.
Ni yeye mwenyewe na tumbo lake. Huyu anakufuru, na inawezekana tukaingia katika taabu hiyo na vishawishi, na watu wameingia katika kuwarubuni wahudumu wazuri wa kanisa Katoliki, kama ndugu yetu hapo alivyohudumu hapa. Labda kuna mwingine kama hakuja kwa nia njema, anakuja kunyemelea akiona lolololo, huyu atanifaa, anamwambia unafanya kazi gani huko? We njoo kwetu, ukija hapo saluni iko gari tayari, utaendelea kwetu, anza hivi. Nasi tunapata kishawishi kwa ajili ya karama za Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona yanaibuka mambo, michepuo ya imani na vitu kama hivi. Tuangalie tana karama yatoka kwa Mungu. Na karama ni utekelezaji wa mapaji yale yaliyotunoa na kutuweka sawa. Mnoaji ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na anafanya kazi hiyo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, yaani wa Kristo wawe kitu kimoja, ili yeye atukamate vizuri, yaani Yesu atupeleke kwa Baba. Hiyo ni moja. Vishawishi vipo, mtuombee na mliombee kanisa na wahudumu katika kanisa kutokana na karama wanazopewa, wasije wakazitumia karama hizo kwa ajili ya sifa zao au kwa ajili ya kipato, bali watumie karama hizo kama anavyotaka Roho wa Mungu, yaani wajenge kanisa la Mungu. Karama na kusikia neno, wana karama. Tusije tukadanganyika kwamba karismatiki Katoliki ndiyo peke yake. Kuna tunaita movement au tunaita mikondo. Kuna mikondo miwili katika kanisa Katoliki inayokubaliwa na imekubalika vizuri. Wa kwanza ni karismatiki Katoliki. Mama kanisa anataka karama tulizozipewa zipenye, zipite katika vyama vyote vya kitume, vipite kwa WAWATA, kwa sijui wanaume kitu gani, halafu ipite huko kwa wa vijana, ipite kwa Moyo Mtakatifu, ipite kwa Mtakatifu Ana, ipite kwetu sisi mapadri. Ni mkondo wa kutambua kwamba Roho Mtakatifu yupo na anachapa kazi yake usiku na mchana kwenye shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwenye shirika la Mtakatifu Ana, kwa watoto, kwa mapadri, kwa watawa, kila mahali anachapa kazi yake. Ndiyo maana nitaka kusema karama ipo, labda hatuisikii, lakini anaendelea kuchapa kazi yake. Wale walioingia kuwa mstari wa mbele katika karama hizi ndio unakuta wanakuwa ni wana karismatiki, sio chama, bali ni uvuvio, ni chachu ambayo inapaswa ingie katika kanisa, iendelee kulijenga kanisa, iwafikishe watu wote kwa Mungu, na sio kuwatenga wala kuona mimi ni bora zaidi au mimi ni mtakatifu zaidi. Natumaini tunaelewa hilo. Halafu mmenielewa. Halafu kila mtu na mimi askofu siwezi kuwa nje ya hilo, kwa sababu kanisa ni karismatiki. Kanisa limezaliwa na Roho Mtakatifu, linatunzwa na Roho Mtakatifu na linaendeleza watu kwa nguvu na kwa uwezesho wake Roho Mtakatifu. Kila kitu ni sakramenti tunazofanya Roho Mtakatifu, ubatizo, kipaimara, kuungama. Jamani, hata sala ile tunayoitoa sisi mapadri kwa kumuondolea mtu dhambi. Nisikilize tunasemaje? Naona wengine wanaongea huko, wanasema huyu mzee anasema nini?
Sikusahau chochote cha kanisa. Roho Mtakatifu bahati nzuri ameweka akili ibaki sawa sawa. Na isema jinsi ilivyo. Na isema jinsi ilivyo. Tunaondolea dhambi tukisema Baba Mungu mwenyewe, mwenye huruma na mwenye upendo, aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu nisikilize sasa, akamimina Roho Mtakatifu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Halafu nakwambia yeye mwenyewe akusamehe na kukupa amani. Nani? Kwa huduma ya kanisa na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukipewa kipaimara unaambiwa pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Kofi, yani uwe na nguvu ati usimame imara, sio shauri ya kuenda enda tu. Ukiwa kwenye Ekaristi, kabla hatujaanza mageuzo, tunanyosha ekwe Roho Mtakatifu, tunasali, alafu tunamalizia kwa njia yake pamoja naye na nani? Na nani? Alafu unamalizia uwe utukufu milele na milele. Amen. Tukiwaunganisha katika ndoa, sisi hatufaa, hatutoi sakramenti. Nyinyi ndio mnaofanya ile sakramenti. Tunasemaje? Alichounganisha Mungu nani asitenganishe? Mwanadamu asitenganishe. Wakati tunamwombea yule ambaye ni mgonjwa kabisa, anaenda kwa Mungu, Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi yake usiku na mchana. Ningependa niseme la mwisho hili, hakuna kusema mimi sina karama. Ulipobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ulipata Roho Mtakatifu moja kwa moja, na umepewa karama yako, na Mungu atakudai pale mwishoni, nimekupa hiki, umekifanyia kazi gani? Na alikuwa anafundisha mtoto mdogo ishara ya msalaba, kwa sababu nimesoma kwa watakatifu wengi, mmojawapo ni Mtakatifu Francis de Sales wa Sale. Alisema, alimwandikia mwanzilishi wake Mtakatifu Ignace wa Loyola, anasema hapa nilipo watoto hawaniruhusu hata nile chakula wala nilale kabla sijawafundisha angalau kwa jina la Baba. Akasema anawafundisha, akasema naomba watu waje kutoka huko Ufaransa. Mungu ameweka mambo mema kwa watu wa hapa, ilikuwa kule Goa, India, kama alivyoweka hapa Afrika, hapa Tanzania, hapa katika parokia yake hii ameweka mambo mazuri. Ukumbuke watoto wanafikiri na wanapenda kusali. Baba, ulisema katika kipindi cha kwanza kwamba baba ana lazima ya kusimama. Alafu ulitaja wale aina ya kina mama watatu. Sikumbuki, japo nakumbuka. Lakini ninachotaka kusema, mimi nilijaribu kufundisha mtoto ishara ya msalaba. Nikwambie matokeo yake ndiyo niondoke. Nikamwambia mtoto, inua mkono kwa jina la Baba. Akasema kwa jina la Baba. Nikamwambia na la Mwana. Akasema haiwezekani, haiwezekani. Nikamwambia na la Mwana. Hapana. Nikamwambia sasa iwe nini? Akasema na la mama. Alafu nikamwambia sasa wewe mtoto, haya sema kwa jina la Baba na la Mwana na la, akasema kwa jina la Baba na la Mama. Alafu nikamwambia sema na la Roho Mtakatifu. Akaniambia hata na la Mtoto Mtakatifu. Kwa hivyo kwa jina la Baba Na la Mama na la Mtoto Mtakatifu. Walau mtoto alijua kama kuna baba kuna mama, na kama kuna baba na mama kuna mtoto, na kama hapa kuna kusali kuna utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.